Mwanamke ambaye ameachika lakini hajui kama ameachika, ameachika lakini hajui kama ameachika. Sasa kuachika tunasema kwamba pale ambapo kwamba anauliza kwamba ni nini hukumu yake, ni nini hukumu yake. Kuachika iwapo kwamba hajui, tutamueleza huyu mwanamume atakaposema kwamba mimi nilikuacha tukia muda fulani, tutamuuliza nani ambaye ulimkhabarisha juu ya kunani ya kuachika kwake, kuachika kwako. Iwapo kwamba amejisemea tu yeye mwenyewe bila kumwambia mtu yoyote, basi bado hatujasema kwamba hilo hatujazingatia kwamba ni talaka. Ikiwa kwamba liko kwake yeye mwenyewe tu, ni babaki kwake yeye mwenyewe tu, hakuna mtu yoyote, mwanamke ana taarifa wala ana mtu yoyote yule. Kwa hiyo anapoacha anamjulisha mtu kwamba mimi kuanzia muda huu nimemuacha, nimeacha mke wangu muda huu. Sasa yote yule atakayekuwa amempa taarifa ni ameshuhudia nini uachaji huo. Kwa hiyo uachaji hautobaki kutu kwenye moyo wa mwachaji, lakini uachaji mpaka utoke na usikike au upatikane ukiwa na makusudio kwamba huu ni wa kuacha. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kwamba kitakachokuwa kimezingatiwa. Ama kwamba lipo tu katika moyo wake, hilo halitozingatiwa kwamba ni kuacha, kwamba ameacha lakini lipo kwenye moyo wake, limekaa kwenye moyo wake yeye mwenyewe tu, mpaka siku anakaa, mimi nimeacha, moyo kwenye moyo wake mpaka siku anamaliza eda ndo amaliza kwamba leo, unajua tokea miezi mitatu iliyopita nilikuwa nimekuacha ndani ya moyo wangu mimi. Nilikuacha mbele ya fulani au nilimjulisha fulani kwamba nimekuacha, basi hilo itakuwa kwamba hata kama alikuwa hajaelewa yeye mwanamke, itazingatiwa kwamba kipindi hicho alikuwa ameshaachika.
Sana ujibiwe wasiwasi wako